Cha Warumi 5 fungu la 12, msomaji.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo
na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu, na watu wote, vizazi vyote vilivyofuata vikahesabiwa vimetenda dhambi. Dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini hata hivyo Mungu akatengeneza mpango wa ukombozi. Haleluya!
Amen.
Unajua Mungu ni mwenye upendo sana. Hebu soma kitabu cha Yohana Injili sura ya 3 fungu la 16.
Yohana 3:16.
Yohana Injili sura ya 3 fungu la 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hakukubali mwanadamu apotee milele. Mungu ni mwenye upendo kwako wewe unayenisikiliza jioni ya leo. Mungu anakupenda sana. Mungu alitengeneza mpango wa kumwokoa mwanadamu kutoka dhambini. Ni mpango gani huo? Fuatana pamoja nami jioni ya leo ili uone mpango huo. Msomaji, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
Naam. Mathayo sura ya kwanza
Mathayo sura ya kwanza fungu la 18.
fungu nambari 18.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Ndiyo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamwita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
ndiyo ulitengenezwa mpango ya kwamba wanadamu ambao tulianguka dhambini kwa dhambi ya Adamu na Hawa, ulitengenezwa mpango ya kwamba Yesu azaliwe na Bikira Mariamu, Yesu azaliwe na mwanamke Mariamu, ambaye atakapozaliwa yeye atawaokoa wanadamu wote.
Hey,
Na sasa saa ikafika, Yesu akazaliwa. Msomaji, kitabu cha Mathayo sura ya pili.
nipo Mathayo sura ya pili na 2:1 Mathayo.
Mathayo sura ya pili fungu la kwanza. Ndiyo,
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki
tazama mamajusi wa mashariki,
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa
ndiyo, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia. Basi
Wafilipi 2 fungu la 5.
tunafika kwa Wafilipi 2 na ule mstari wa 5.
Biblia inasemaje?
Maana neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Akawa na mfano wa wanadamu. Waebrania 2 fungu la 17.
Waebrania 2 na ule mstari wa 17.
Waebrania 2:17.
2:17 neno la Mungu aliye hai linasema,
Biblia inasemaje?
Linasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake
katika mambo yote.
katika mambo yote. Sikiliza vizuri jioni ya leo. Yaani Yesu akawa mwanadamu kwa 100%.
Salama.
Baada ya Yesu kubatizwa, anaanza huduma ya kufundisha na kuhubiri, lakini na kuponya magonjwa mbalimbali. Mathayo 4 fungu la 23.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 27:1.
Nimeshafika mwalimu, anasema na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu
Biblia inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Nenda fungu la 27.
Fungu la 27 neno la Mungu linasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretorio,
Fungu la 27. Biblia inasema, ndipo wakamchukua, twende,
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake
wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake.
na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
Twende msomaji.
Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga kichwani.
Kisha wakamtemea mate. Sikiliza vizuri, kwa sababu ya upendo wa Mungu aliyeamua kumtoa Yesu, aliyeamua kuja kufa kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe, akavumilia hayo yote. Wakamdhihaki, lakini akavumilia, maana anataka amuokoe mtu mmoja wa kisawasawa.
Amen.
Yesu akakubali kutemewa mate kwa sababu anataka amuokoe baba mmoja wa kisawasawa.
Amen.
Yesu alikubali kudhihakiwa, alikubali kusulubiwa ili aweze kuniokoa mimi na wewe.
Amen.
Biblia inasemaje msomaji? Twende.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu mmoja Mkirene, jina lake Simoni. Huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Na walipofika
Na walipofika mbali
mahali paitwapo Goligota, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo.
mahali palipoitwa Goligota, yaani fungu la kichwa, wakampa kunywa divai,
Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake.
Na tazama,
Yesu akaitoa roho yake. Tayari mambo yakawa yamekwisha, mambo yakawa yameisha, ukombozi wa mwanadamu ukawa umetimilika.
amina,
Yaani maana yake ni hivi, mimi na wewe tukawa tumeokolewa.
amen, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata akamtoa mwana asipotee na uzima wa milele.
Haleluya!
Amen,
Tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema.
amina, amina.
Kitabu cha Tito sura ya 3 fungu la 4 semaje?
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu,
Wema wake Mwokozi wetu. Rudia tena.
lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Bado pia Tito anamuita ni Mungu, huyu Mwokozi anamuita ni Mungu, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu,
na Mungu na upendo wake kwa wanadamu
na upendo wake kwa wanadamu
ulipofunuliwa,
ulipofunuliwa,
alituokoa.
alituokoa.
Amen.
Sote tumeokolewa kwa upendo wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wote ambao jioni ya leo watamwamini watapewa uzima wa milele.
Amina.
Wale wote jioni ya leo watakaokubali kafara yake msalabani, wakaamua kuyasalimisha maisha yao, wakaamua kuyasalimisha maisha yao, wakaamua kukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana Biblia inasema anabisha hodi katika moyo wa kila mmoja ya kwamba amkaribishe. Ufunuo 3 fungu la 20.
Amen. Ufunuo 3:20.
Ufunuo 3:20.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ile aya ya 20.
Tazama nasimama mlangoni.
Neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni
Ndio. Tazama jioni ya leo sauti inasikika, Yesu amesimama mlangoni akikutangazia ya kwamba amekuokoa, amekuokoa, amekuokoa.
na
Tazama ninasimama mlangoni,
nabisha,
ninabisha.
mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye
na yeye pamoja nami.
pamoja nami. Anasimama, anabisha kwenye mlango wa moyo wa mtu fulani katika viwanja hivi. Jioni ya leo anakaribishwa. Kitabu cha Mathayo 11 fungu la 28.
Mathayo 11 fungu la 28
Tena anaita, amenyanyua mikono yake, anaita, anamuita mtu mmoja ya kwamba ayatoe maisha yake, maana amemuokoa kwa neema.
linasema, njooni kwangu ninyi
Ndio, njooni kwangu ninyi nyote, ndio, msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha, maana nimeshalipa deni.
nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu nitawapumzisha. Jioni ya leo, wale wote waliolemewa na mizigo ya dhambi, Yesu Mwokozi aliyekufa msalabani anawaita. Wale ambao wamelemewa na mizigo ya uasherati anawaita. Wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya uchawi anawaita. Wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya ulevi anawaita. Wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya uongo anawaita. Wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya uganga wa kienyeji anawaita. Wale wote waliolemewa na mizigo ya wizi anawaita. Watu wote kutoka kila kabila anawaita, maana alikufa kwa ajili yao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu la 8.
Waefeso 2 na ile fungu la 8.
Waefeso 2 fungu la 8.
Waefeso 2 fungu la 8, neno la Mungu aliye hai linasema,
Tunapoenda kumaliza jioni ya leo, Waefeso 2 fungu la 8. Twende msomaji.
kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Tumeokolewa kwa neema. Sasa nisikilize vizuri jioni ya leo. Huwa kuna watu wanasema eti neema ya Mungu yatosha, hata kama utaendelea kutenda dhambi yatosha, neema yatosha. Hivi neema inatufundisha nini? Neema inatufundisha nini? Tito 2 fungu la 11.
Tito 2:11.
Tito 2:11. Hii neema ya Yesu na kifo chake msalabani inatufundisha nini?
Tito,
2:11 Tito.
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote Imefunuliwa.
Aha, kumbe Jambo la kwanza, hii neema imefunuliwa kwa wanadamu wote, wakiwemo Wandamba, neema ilifunuliwa; wakiwemo Wachaga, neema ilifunuliwa; wakiwemo Wairaki, neema ilifunuliwa; wakiwemo Wasukuma, neema ilifunuliwa; wakiwemo Wajita, neema ilifunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na sasa inatufundisha nini?
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
Na yenyewe hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Yaani hii neema inakataa ulevi, inakataa uzinzi, inakataa kuvuta sigara, inakataa ujambazi, inakataa uchawi, inakataa uganga, inakataa dhambi. Maana Biblia inasema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kiasi, tukilitazamia tumaini la baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo, neema imefunuliwa kwa kila mwanadamu. Neema imefunuliwa kwa kila mwanadamu, na neema hiyo inatufundisha kukataa ubaya. Jioni ya leo, wale wote ambao wanakiri neema ya Yesu Kristo pale msalabani na namna alivyotuokoa, na wanasema kwa kweli kupitia neema hii Mungu atusaidie tukatae ubaya na kila namna ya uovu katika dunia hii tunapojiandaa kwa kurudi kwake. Jioni ya leo, ikiwa uko hapa, simameni tunapoenda kuomba.